To the next one tunakutana na Asha Baraka. Kama ni jina ambalo utakuwa hulijui utakuwa ni wajuzi, lakini kama ni wa siku nyingi na sio wajuzi, basi nikwambie kwamba siku ya jana kulifanyika shughuli ya kutoa heshima za mwisho na kumwaga aliyekuwa mwana mitandao maarufu William John Malecela maarufu kama Le Mutuz aliyefariki dunia Mei 14 mwaka huu. Hapa Asha Baraka anamzungumzia Le Mutuz kwa jinsi anavyomfahamu katika siku zake za uhai wake.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Le Mutuz alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na watu na alikuwa na marafiki wengi sana. Na alikuwa anapenda marafiki ambao wanajitoa kwenye shughuli tofauti tofauti. Le Mutuz alikuwa yuko karibu. Na mimi nilikuwa naonana sana na Le Mutuz sana katika viwanja vya Leaders. Kuna mtu pale huwa anatengeneza juice, kuna kinywe, kuna juice, kuna kahawa pale. Ukiingia Leaders tu mlangoni, basi utajikuta tu iko siku tunasema, ah, jamani, kwa wapi tuko Leaders? Basi tunaenda Leaders, tunakaa pale, tunanunua juice, tunabadilishana mawazo, tunafanya nini. Lakini mara ya mwisho Le Mutuz akiwa na Christina George ambaye ametajwa hapa kama ni rafiki yake sana wa karibu, dada moja ni mtu naye wa mitandao, alikuwa anaishi Uingereza. Wamenipigia simu, "Dada Asha, leo tunataka kucheza mziki, tunataka kuwasikiza Twanga wako wapi?" Nikamwambia Le Mutuz, leo Twanga wanapiga mbali, nendeni sehemu nyingine, kuna mziki wa bendi. Ah, si leo tunataka bendi live, lakini tulikuwa tunataka Twanga Pepeta. Nikamwambia leo Twanga Pepeta wako mbali. Yani ndio kauli yangu mimi na ya mwisho tumeongea na Le Mutuz kama wiki mbili zilizopita. Unaona? Kwa hiyo niseme tu kila binadamu atauonja mauti. Na niseme tu kwamba watu wengine tujifunze, Le Mutuz hajui kukasirika. Hata mkigombana namna gani, mkikutana Le Mutuz anacheka, anafurahi. Ni mtu ambaye anapenda watu, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana mitandao ya kijamii katika maisha yake yote ambayo alibaki mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua. Kwa hiyo ilikuwa lazima uingie kwenye peji ya Le Mutuz ujue kwamba leo kachokozana na nani, leo kamjibu nani, leo kamtetea nani. Ni mtu pia anapenda sana kutetea wanawake wanapofanyiwa vitendo vibaya. Kwa hiyo ndio hivyo tena. Mimi niseme tu Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Lakini pia Asha Baraka amezungumzia kuhusu NEMC kufungia sehemu za starehe hapa mjini kama night club na bar.
Mimi naweza kusema imewaathiri hasa wasanii na ma DJ. Na siwezi kuzungumzia kumbi, mimi sio biashara yangu ya kumbi, lakini unapozungumzia kelele, kuna kelele, kuna utulivu, na kila mtu anahitaji, kila Mtanzania ana shughuli yake ambayo anafanya, aidha inamuingizia kipato au la. Sana sana tu ni washauri NEMC kwamba jinsi wanavyopigia kelele sana mziki, wapigie kelele nazo sehemu zingine ambazo ni chafu sana kupitiliza kuliko ni mziki, ambazo zinasababisha magonjwa mengi, mifereji michafu na sehemu nyingi ambazo ni hatarishi zaidi. Hata ukipita sehemu ya maviwanda mengine, sehemu ni chafu mno. Unaona? Kwa hiyo usizungumzie tu mziki kwamba mziki tu ndio unaumiza watu. Wako Watanzania wengine hawezi kulala bila mziki. Mimi niko kwenye tasnia ya mziki, mwingine halali mpaka azisikie hizo hizo kelele. Lakini tu nitake kusema tu kwamba serikali yetu ni sikifu. Wamesikia, wameshaona, serikali ishaona kitu gani ambacho kitaumiza watu wengine wanaofanya shughuli hivyo. Nafikiri atatengenezwa baadaye mazingira mazuri. Hiki kitu wengine wameshindwa, vitu vyao vimeharibika, wajasiriamali wengine walikuwa na biashara zao wameshanunua makuku yao manini, ndio unafunga pale, unatia hasara. Kwa hiyo busara itumike kama anavyotumia Mheshimiwa Rais busara kwa kuongoza nchi yetu. Kwa hiyo naona unapopata madaraka tumia busara, wafikie watu. Usiweke kigezo kwamba hawa ni sugu. Hakuna mtu sugu ambaye anapingana na sheria ya nchi. Nenda zungumza naye, mwambie hapa funga. Usimfungie mtu kwa kumpiga faini ya milioni 5 wakati yeye anaitafuta hiyo milioni 5. Unaona? Sana sana itaenda kuathiri wafanyakazi, watakosa mishahara. Ukishachukua milioni 5, atawaambia wafanyakazi wale waliokuwa ni kwamba watakosa mshahara kwamba nimelipa faini sina hela. Kwa hiyo ni hivyo, tuiombe serikali, nafikiri imesikia, watajua namna gani ya kufanya, na Wizara ya Biashara na Viwanda watakaa na BASATA na NEMC, watajua jinsi gani ya kufanya, kwa sababu wako watu pia wahitaji kelele.
Asha Baraka pia ametoa ombi kwa wizara husika kuhusu swala hili la kufungiwa sehemu za starehe haswa mabaa na night clubs.
Lakini niombe tu serikali yetu kwamba ili kuondokana na hili jambo la kila wakati mara kelele mara hivi, Kuwe na kumbi maalum, watengenezewe mazingira mazuri wasanii kama vile wamachinga walivyotengenezewa masoko, na sisi wasanii wote kwa jumla wapewe sehemu kama walivyopewa machinga. Kuna masoko sasa hivi mengine yamejengwa ya kisasa zaidi, lakini hayatumiki kwa sababu yamekuwa mengi na unakuta watu wanafuata watu. Ni kama vile vile ilivyokuwa mziki. Mziki watu wanafuata maeneo ya watu, na watu vile vile wengine wanaenda kujenga sehemu zenye makelele. Kwa hivyo vyote hivyo vinaashiriana. Utakuta wamachinga wametengenezewa masoko mengi makubwa, lakini yale masoko hayana watu. Nikizungumzia hayana watu, kuna soko liko Magomeni pale nyuma ya TANESCO halina watu bado. Kuna soko lingine liko Kinondoni hapa, kama unataka kuingia Pazi Club au Akachube Road, halina watu. Kwa hiyo kuna masoko mengi yametengenezwa hayana watu. Kwa hiyo niombe tu serikali kwamba itengeneze pia maeneo ya burudani. Kwa mfano maeneo ya burudani mengine yamekuwa magereji, yengine yamekuwa tu wazi yamevunjwa, yanawekwa sijui udongo, labda Wachina wakitaka kutengeneza barabara. Kwa mfano nataka kuzungumzia sehemu ilikuwa Mango Garden, sehemu ilikuwa vijana social hall. Ni maeneo pale yanaweza yakajengwa kwa ajili ya kuweka sound proof. Huwezi kuweka sound proof kama wewe toka mwanzo kujenga sehemu yako ile kwa ajili ya sound proof. Na kuna masehemu ambayo ilikuwa inatumika ya DDC zile. Kuna DDC Mlimani City kule, kuna DDC nyingine Magomeni Kondoa, kuna DDC nyingine ilikuwa iko Kariakoo, kuna DDC nyingine, na kuna sehemu zingine ambazo pia ni open space. Wajaribu kuzitoa zile sehemu kuwapa wasanii, wasanii wakubwa wazijenge kwa ajili ya kutengeneza sehemu za wasanii na kuweka sound proof. Kwa hiyo na sisi pia serikali ituone kama wasanii, tutengeneze maeneo, lakini sio kila kitu. Akianza NEMC kitu anaanza na wasanii. Na anaanza na wasanii. Sasa hivi kabadilisha kwanza na wasanii kwamba kuwafungia wasanii au kuwachukulia vifaa wasanii. Maana tulikuwa tunachukuliwa sisi, mtu ajue hata gharama yako wewe umenunua chombo cha mziki kwa kiasi gani au umekopa benki, anakuja tu anamwambia polisi, beba nani, beba speaker, beba mixer, tupa huko kwenye gari. Na waliweza kumpa shoki mpaka kaka yetu nani, Mzee Kiki alipata msukosuko sana mkubwa kwa ajili ya hii mambo ya NEMC, na mpaka anaumwa, alipata mshtuko mpaka leo. Kwa hiyo unapotengeneza vitu au unavyotoa amri, hata kama ni mkurugenzi, tumia busara. Tumia busara kwamba hichi kitu kitaumiza wengine, hiki kitu wengine wanaweza kazimia, hiki kitu unapoteza mali za watu.